Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Za mwizi sio mpaka zifike 40. Za mwizi zikifika zimefika. Kwa hiyo hata leo unanitazama muda huu, kama ikifikia muda ukamatwa umefika, unaweza ukakamatwa hata siku ya kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuweza kulielewa hili. Yako mambo mengi sana ambayo yamejificha yanayomsukuma mtu kuweza kufanya wizi. Sasa sizungumzii wizi leo, nataka nizungumzie saikolojia ya kuweza kubaini ukweli unapokuwa umemkamata mtu au unapokuwa umemuhisi mtu, nini unapaswa ufanye ili akwambie ukweli. Naitwa Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Zipo kama njia nne ambazo unaweza ukazitumia kuweza kubaini ukweli kwa mtu ambaye unamuhisi pengine labda amekudanganya kitu fulani au amefanya kitu fulani, ila hataki kukubali au kukiri kosa la kile ambacho amekifanya. Ziko njia au mbinu nne. Njia ya kwanza ni kuweza kumhakikishia usalama. Kuna ile kumhakikishia usalama kwamba baada ya kuzungumza naye au kabla ya kuzungumza naye unamwambia hii ni baina yangu kati ya mimi na wewe. Utakachoniambia mimi sitakisema kwa mtu mwingine yoyote. Utakachoniambia kitakuwa ni baina yetu sisi wawili. Utakachokisema hapa kitaishia hapa hapa. Utakachokisema katika hili eneo, ndugu yangu, tunakisolve hapa hapa. Ukimwambia mtu namna hii moja kwa moja mtu anaweza akawa anafunguka, atakwambia kwa sababu ya kuwekewa uhakika, assurance kwamba ataificha wapi sura yake, kakuamini wewe, anakuambia wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku tumaini lake kubwa linakuwa kwako. Na ndio maana watu wengi pia hata wakiwa na changamoto za kisaikolojia wanaweza wakashindwa kusema kwa sababu tu ya kukosa watu sahihi wa kuambia. Na ndio maana hata pia wezi wanapokuwa wameiba kitu fulani, hata pia kwenye mahusiano mtu anapokuwa amesaliti, pengine anashindwa kufunguka kusema ukweli kwa sababu ya kukosa uhakika, pengine usalama wa kile anachokiwasilisha. Anahofia pengine nikisema ndio basi, pengine nikisema hivi itakuwa hivi, nikisema ikavuja itakuwaje? Kwa hiyo kunakuwa kuna maswali mengi kichwani mwa mkosaji, anakuwa anajiuliza vitu vingi sana. Na ndio maana pia hata watu akipelekwa katika kituo cha polisi, kinachotokea ni kwamba huwa wanaulizwa kwa awamu. Kuna muda ataulizwa kwa njia hii ambayo nimekwambia, atahakikishiwa usalama na ulinzi ili mwisho wa siku tu aweze kudisclose, aweze kusema ukweli. Mwisho wa siku akisema, anaweza sasa akafanyiwa utaratibu mwingine. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuweza kumfanya mtu aweze kukiri makosa ni kuhakikisha unamwekea usalama au unampa assurance ya kile anachotaka kukiconfess, kwamba unachokisema kwangu hakitatoka sehemu hii. Na ndio maana kwa wataalamu wa afya akili mara nyingi huwa wanapata watu wa kuweza kuzungumza nao au kuwashirikisha mambo yao ya ndani sana. Kwa sababu ya nini? Confidentiality. Mtu anakuwa anaona nikizungumza na huyu ni rahisi sana kwa huyu mtu kuweza kunisaidia, kunistiri na sio kunianika kwa watu, na matokeo yake nikafikwa na aibu. Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba mtu huyu unamhakikishia usalama wake. Jambo la pili, ili uweze kubaini ukweli kwa mtu aliyekosea ni kumwacha njia panda. Unajua kuna wakati na kuna muda mtu anaweza akajishtukia kwamba hapa nimeshaonwa, na pengine unaweza ukawa umemuona red handed, lakini ukawa umekaa zako kimya. Hakuna adhabu mbaya kama kukaa kimya wakati ukiwa umeshuhudia kitu fulani. Hii ni hatari sana. Mtu kakuona unaiba na mmeonana macho kwa macho, lakini hakusemeshi. Na hapa ndipo sasa kuna hali fulani ya wasiwasi huwa inapandikizwa ndani ya mlengwa kiasi kwamba atatafuta muda wa kuweza kuzungumza na wewe. Na wakati mwingine pia unaweza ukawa kuna riski, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa anawaza huyu kaniona, inabidi sasa nimpoteze, apotee, nimfanyie kitu kibaya. Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kumwambia mtu hauna kitu ambacho unaweza kunifanya. Watu hawakosi ya kukufanya, wanaweza kufanya kitu kibaya mpaka ukajuta kusema hiyo kauli. Watu wana vitu vingi sana vya kufanya, na vitu vingi vya kufanya huwa wanapata ushauri kutoka kwa watu wao wa karibu au watu ambao wanawazunguka. Kwa mtu anaweza kawa hana bad intention, ila akapata msukumo na influence kwa watu ambao anatumia nao muda mwingi. Ah, unayachaje hii, haiwezekani. Huyu mtu anatakiwa anyoshwe, anatakiwa apigwe, anatakiwa akatwe vidole, anatakiwa afanyiwe hivi. Mwisho siku na wewe unafanya kile kitendo, alafu unaanza kujutia. Baadaye mambo yameharibika, wale watu hawapo, uko mwenyewe. Unahangaika, unateseka. Bad influence. Kwa hiyo njia nyingine ya kuweza kubaini ukweli ni kumwacha mtu njia panda. Ukimwacha mtu njia panda, pengine wewe ni baba au ni mama, upo kwenye familia na mke wako, mmeoana kwa muda mrefu, mnaishi pamoja, alafu mwenzako kamfumania ndani red handed, ukakaa kimya, huyu mtu anaweza kafunga mizigo yake akaondoka akaenda kwao, kwa sababu utamwachia maswali mengi kichwani. Huyu mtu mbona hareact kwa chochote? Mbona anaendelea kuzungumza na mimi kama hakuna kilichotokea? Mbona kuna vitu fulani sivielewi vinaendelea hapo? Kwa hiyo utamfanya huyu mtu aishi kwa wasiwasi mkubwa sana, mkubwa sana. Kwa kuna wakati ukishambaini mlengwa, wewe muobserve tu, muobserve. Nafsi itamshuta, itamsuta. Ikishamsuta nafsi, yeye mwenyewe atajirudi, na kama akiwa na hekima atakufuata, atakuomba msamaha, naomba nisamee, adhabu ulionipa inatosha. Kwa sababu ya hali ya ukimya. Ukimya ni mojawapo ya adhabu mbaya sana, mbaya mno. Mtu akiamua kukukalia kimya, ina maana anakuumiza kisaikolojia, anakuumiza kisaikolojia, anakuumiza kihisia, unateseka kwa sababu unakuwa hujui the next move itakuwaje, unakuwa uelewi nini ambacho atakachokiamua baada ya ukimya huo. Waswahili wanasema kimya kirefu kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo mtu akikaa kimya sana, usije ukamuona mjinga. Ah, huyu kumbe tu huyu jamaa kumbe haeleweki, au pengine huyu. Ukimya ni adhabu mojawapo kubwa. Ukiona mtu amekaa kimya, maana yake anafikiria akufanye nini, akufanye kitu gani. Sasa ni hatari sana mtu anapokuwa anakosa kitu cha kufanya. Viko vingi, lakini anafikiria nimfanye kitu gani huyu mtu? Na ndio hapo kama mtu akiwa na hofu ya Mungu anaweza akaamua kusamehe na kuachilia, kwa sababu akifikiria cha kufanya anajaribu kuwaza matokeo ya kile atakachokifanya. Na watu wengi wanaojitambua mara nyingi huwa wanawaza matokeo, consequence ya kile anachotaka kukifanya, kwamba what if I do this, madhara yake ni yapi? Kwa hiyo hakurupuki kufanya tu, anawaza pia repercussion. If I do this, the consequence will be this. Kwa hiyo inabidi niwe makini sana kufanya 1 2 3 4 5. I don't think if you get me, si unanielewa? Kwa hiyo ni njia ya pili ya kuweza kubaini ukweli, kumkalia mtu kimya. Njia ya tatu ni kuweza kumtisha. Kumtisha hii mara nyingi pia hata maaskari wanaitumia sana. Unatishwa, tuambie ilikuwaje, nitakukata vidole. Si kwamba atakata vidole, anakutishia kukuogopesha, anakujaza hofu ili mwisho wa siku tu uweze kuconfess. La sivyo nitafanya kitu fulani, nakupeleka jela, polisi wanakuja. Mtu anaogopa, anasema nikienda polisi itakuwaje? Mtu anaanza kuogopa, anasema ni kweli mimi nimefanya kitu fulani. Sasa bahati mbaya kuna hii njia, kuna watu ambao walikuwa hawana hatia, ila kwa sababu ya kutishwa sana waliamua kukubali tu ili yaishe. Sema kweli, ni kweli huu ujauzito ni wa kwangu. Ujauzito maskini ya Mungu sio wa kwake, kasingiziwa tu, ila anakubali kwa sababu katishwa sana. Anaamua kukubali ili ile hali isiwaathiri watu wengine, maana kuna jambo likiharibika linawaumiza watu wote wa familia husika. Sasa mtu ili kuokoa jahazi, watu wengine wasiteseke kwa sababu ya mambo yanayomhusu yeye, anaamua kukubali ili aadhibiwe yeye kama yeye. Ni kweli nilifanya. Ulifanya kitu fulani? Ndio nilifanya. Maskini ya Mungu kumbe hajafanya. Unakuja kushangaa baadaye, kwa nini ulikubali? Mimi niliamua kukubali ninyi msipate shida. Mimi niliamua kukubali ili nyinyi msiendelee kunitesa, kwa sababu niliona mnaniumiza tu bure for nothing. Nikaamua kukubali tu yaishe.
Kwa hiyo sio kila anayekubali kosa ni mkosaji. Hapana. Kuna watu wengine wanakubali makosa, lakini ukweli ni kwamba wanakuwa wamekubali ili kuweza kupisha tu adhabu kali au kuepusha maumivu. Anasema ngoja tu nikubali ili mambo yaweze. Ndivyo mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo sio kila anayekubali kosa ni mkosaji. Kwa hiyo njia ya tatu huwa wanaitumia watu kuweza kuwajaza watu hofu ili waweze kusema ukweli. Sema ukweli, kama umedanganya ukishika ile jiwe unapotea. Mambo ya imani haya. Mtu anakuwa anaona nikishika ile jiwe na kweli nimeiba mboga, naweza kweli nikapotea. Mambo ya kale hayo. Zamani wazazi wetu walikuwa wanatuchallenge sana. Anakuambia ukiruka huu mstari, kama umefanya hiki kitu unageuka unakuwa kichaa. Mtu anaogopa anasema hapana, inabidi nimwambie tu kweli, maana yake masuala kuwa kichaa hapa siyataki. Ni kweli bwana, mimi binafsi nimefanya 1 2 3 4 5, kwa mtu anakuwa anaogopa. Na zamani swala la imani lilikuwa ni zito. Ukiambiwa kitu fulani unakihofia, unaogopa. Lakini siku hizi kizazi cha sasa hivi si kimetokea kitu gani? Hawaogopi. Hawatishiki. Unamtishia mtu, unamtishia mtu, anakuambia bwana wewe utakachoamua amua. Mtu haogopi chochote. Mpaka unajiuliza nimfanyeje? Ndio kuna njia hii nyingine ya nne ambayo ni ya mwisho. Kuna njia pia ya kumtia mtu moyo na kumfariji ili aweze kusema ukweli. Unaweza kumwambia wewe sio mtu wa kwanza kukosea. Haya makosa yamefanywa na watu wengi. Alafu kosa lako ni dogo sana. Kwa nini ulifanya? Hebu niambie, nini kilikusukuma ukafanya hiki? Mimi nilifanya 1 2 3 5. Ikawaje? Unajua changamoto ni kwamba kuna siku moja mimi nilikuwa nimetoka nikasikia njaa sana, nikaona hapa naweza nikafa kwa njaa, nikaenda nikaiba pale, nikachukua mchele, nikachukua nyanya, nikachukua kitu fulani. Kumbe shida ilikuwa ni njaa. Una muda gani ulikuwa hujala tangu tukio litokee? Ilikuwa ni wiki mbili, nilikuwa sielewi, nilikuwa nakula kurukaruka, nilikuwa unaufahamu kweli. Unamfanya mtu kwanza awe na amani. Sasa hii njia ni tofauti na hii iliyotoka. Hii unamuondolea mtu hofu. Unamfanya mtu aweze kuwa na amani. Niambie, ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi binafsi kuna vitu fulani ambavyo nikivifikiria vinanitesa sana kisaikolojia. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia wewe kwa sababu nakuamini. Kwa hiyo naomba nisaidie kwenye hili. Mtu anasema ukweli. Umeiba? Ni kweli nimeiba, nimeiba. Umeiba? Ni kweli bwana nimeiba. Naomba nisamehe. Nilizidiwa. Umefanya kitu fulani? Ni kweli bwana nilifanya hivi na hivi kwa sababu 1 2 3 4 5. Ndio uchunguzi unafanyika, kwa sababu gani ulifanya hivi ikawa hivi. Na mara nyingi pia hii njia nyingine huwa inamfanya mtu huyu asiadhibiwe sana. Na wakati mwingine pia kuweza kupokea adhabu ya moja kwa moja. Kama ni kufungwa anafungwa, lakini namwepushia dhoruba kali ya maumivu ambayo angeipata kwa sababu ya kubisha. Watu wengi sana wanaumizwa kwa sababu ya ubishi. Unabisha kwenye jambo ambalo umelifanya wewe mwenyewe binafsi. Caught red-handed but still you argue kwamba it's not you. Haujafanya. Kwa hiyo kisaikolojia hizi ndio njia ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kubaini ukweli pale mtu anapokuwa amekukosea. Umeona? Lakini pia njia ya mwisho ya kuongezea ni swala zima la zawadi, ahadi. Ukiniambia ukweli moja kwa moja nitakusaidia 1 2 3 4 5. Ukiniambia ukweli mimi nitakulinda. Yaani hakutakuwa na chochote kitakachokudhuru. Ukiniambia ukweli na kuhakikishia mimi nitakusaidia 1 2 3 4 5. Lakini ukificha ficha, mimi sitakuwa na muda na wewe. Ila wewe niambie ukweli nikusaidie. Naomba niambie ukweli. Niambie ukweli Frank. Niambie ukweli Rose. Niambie, naomba niambie. Ni 1 2 3 4 5 kweli? Ni kweli mimi binafsi niliachiwa mikoba ya kichawi. Kwa hiyo ni kweli usiku huwa nawanga na kupeleka kwenda kulima. Yaani kuna vitu fulani ukimwahidi mtu moja kwa moja anaamua kufunguka na kukwambia ukweli, kwa sababu anaona baada ya kufunguka na kusema ukweli kuna kitu fulani mbadala ambacho kitakuwa kama substitute ya ukweli wake na kitamsaidia kuweza kumpa amani na kumrudisha katika hali. Ndio maana kuna watu wengi sana wanashindwa kuconfess makanisani. Mtu ana mikoba ya kichawi anawaza nikisema ukweli nauliwa, sasa itakuwaje? Sasa niambie ukweli hautakufa. Mtu okay, so if I confess, if I vent, nitakuwa salama. Mtu anasema ukweli. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Kama unahitaji kujifunza zaidi kutoka kwangu, ni follow Instagram Kalungu_psychomotive, TikTok Kalungu_psychomotive, lakini pia YouTube subscribe kule Kalungu Psychomotive. Lakini pia kama ni mara ya kwanza Kwa kuweza kutazama mafunzo haya hapa Chomozani. Unaweza ukasubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kuweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa katika TV yetu. Lakini pia kitu kingine cha msingi zaidi, kama unahitaji ushauri wa moja kwa moja na wakati mwingine pia kuonana, nipigie kwa namba yangu ya simu ambayo ni 07 55 25 60 39. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada mpaka hapo. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.